Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Nimekuwa na tabasamu asubuhi kwa sababu kuna sauti inanijia. Lakini mimi sio mwigizaji na wala sikufikiria huko, lakini ningependa tu niseme, nasikiaga mpisheni, sijui nani anapita vitu kama hivyo, si ndio hivyo au nyesi ndo
Pisha njia, mtukufu Suleiman anaingia.
Unaona watu wenyewe ndo hao. Watu wenyewe ndo hao wanajua mambo yenyewe hayo. Sasa wengi walikuwa wakifuatilia kila moja, watu wa rika mbalimbali, wadogo kwa wakubwa, wazee, na hata wakati mwingine kuna hadithi moja niliipata, kuna mama mmoja, hao ni maskini, lakini yeye alikuwa anapenda tu kuzisikia zile sauti.
Sauti.
Sasa akaelezewa kwamba huyu ni mtu wa aina fulani, huko ni katika kijiji cha Mafinga huko si wapi bwana. Nilipata hiyo hadithi nikiwa eneo moja. Sasa wengi ambao walikuwa wakifuatilia filamu hii inaishia ukingoni hivi karibuni, na ninaambiwa ni mwisho wa juma hili. Pasi na kupepasa macho basi, tumekuja na tamthilia nyingine inaitwa WoundedLove. Ni tamthilia yenye visa na mikasa.
Yes.
Sasa mwenyewe ambaye anayejua vyema ni Halima Shebuge, msimamizi wa chaneli ya Azam TV. Yuko hapa, atatupitisha kwa muhtasari kuhusiana na Sultani na kwa nini WoundedLove.
Azam 2.
Karibu.
Yes. Asante sana Jamal, nzuri sana.
Habari za asubuhi kwanza.
Hongera kwa kazi nzuri ya Morning Trumpet.
Mchaka mchaka huu tumeshauzoea. Wengi wanakuona kwenye kipindi chako kile cha lakini sasa hapa tunataka kufahamu kwa kina sasa kuhusiana na hitimisho la tamthilia ya Sultan.
Cha ndani ya box. Yes, Sultan, yes. Kwanza Jamal, nianze tu kwa kutoa shukrani kwa watazamaji wetu kwa sababu tamthilia ya Sultani tangia imeanza watazamaji wetu wamekuwa pamoja nasi, tumekuwa tukipata mirejesho mizuri na changamoto vile vile zilikuwepo za hapa na pale, lakini kwa ujumla ni kwamba wapenzi na watazamaji wa Azam TV wamekuwa pamoja nasi, wamefikisha neno la Sultani huko ulimwenguni, tumekuwa tukisikika kupitia wao. Na hii inatokana na tamthilia yenyewe ilivyokuwa imesheheni mambo ambayo kwa kifupi unaweza ukasema yanagusa maisha ya Watanzania. Sultani imefanywa katika nchi ya Uturuki, lakini ule ujumbe wake kuna mtu mmoja mmoja unamgusa katika maisha yake, lakini vile vile ule ustadi wa kutengeneza tamthilia yenyewe, visa vilivyokuwepo mule.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kusema kweli, kuleta kitu na watu wakakipenda na wakaonesha kuvutiwa na kupata mambo chanya kutoka kwenye tamthilia.
Miongoni mwa visa ambavyo unavikumbuka katika tamthilia hii ni vipi?
Ise visa ni vingi tangia tumeanza, lakini
Moja kati ya vingi.
kikubwa hasa ni cha Hurrem. Kipindi cha ujana wao. Unajua sasa hivi wamezeeka, tamthilia inaelekea ukingoni. Hurrem ameshafariki, lakini kipindi cha uhai wake katika tamthilia alikuwa anampenda sana Suleiman. Umeona sasa Suleiman siku moja akamwekea mtego. Akamwambia hii ni sumu, kama kweli wewe unanipenda kunywa hii sumu. Hurrem akanywa ile sumu bila kujua kwamba sio sumu, lakini kutokana na jinsi gani anavyotaka kumuonesha Suleiman kwamba anampenda, akanywa ile sumu, akajua amekufa, lakini baadaye akaamka. Sema sasa zile drama za Hurrem, jinsi anavyoongea, jinsi anavyojibebisha, yani vile visa ambavyo navikumbuka sana kwenye tamthilia ya Sultan.
Sasa tunakuja na tamthilia mpya, eh?
Wounded Love, yes.
Hai, hii ni aina gani ya tamthilia? Na kwa nini iwe hii?
Tamthilia ya Wounded Love. Yes, tamthilia ya WoundedLove ni tamthilia ya kipekee nayo ya namna yake. Haifanani 100% na tamthilia ya Sultan kwa sababu Sultan ilikuwa inaelezea Ottoman Empire kipindi ambacho ilikuwa katika peak yake, yani Ottoman ndio ilikuwa imetawala, inashamiri. Lakini sasa WoundedLove inaonesha kipindi ambacho Ottoman Empire ndio ina fall. Kwa ni kama mwendelezo fulani wa ile historia, lakini ni kwa namna ya kipekee kwa sababu huku nako kuna story tofauti, halafu kuna visa tofauti, hata aina ya mavazi nao ni costume drama, lakini ni ya tofauti, inaonyesha katika kipindi fulani ambao tulikuwa Ottoman ilikuwa inaelekea sasa katika mifumo ya kisasa, sio ile ya usultani. Kwa kutakuwa na vita, kutakuwa na mapenzi kama tamthilia yenyewe inavyoitwa penzi lililoumizwa. Sasa ni penzi gani hilo?
Ndio.
Penzi la mtu, I mean mwanamke.
Au
kwa mwanaume, penzi la baba kwa familia yake, penzi la mzalendo kwa nchi yake, yote hayo tutafahamu katika WoundedLove.
Sasa tukio lenyewe la Jumamosi ni nini hasa?
Kutokana na jinsi Sultani ilivyokuwa na jinsi ilivyogusa mioyo ya watu wengi wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu Sultani haifuatiliwi tu Tanzania peke yake, uko Kenya, Uganda, wapi kote watu wanafuatilia tamthilia ya Sultani kupitia Azam TV. Kama unavyojua Azam TV tupo Afrika Mashariki na Kati. Na kama ulivyosema Sultani imegusa watu wa rika tofauti tofauti. Tukasema kwamba haitokuwa haki Sultani kuiacha tu iishe kama hivyo. Ndio maana tunafanya hichi kitu kinaitwa send off. Lakini dhumuni hasa ni kuiaga tamthilia ya Sultan na kuikaribisha tamthilia ya WoundedLove. Lakini sasa katika kufanya hii hafla, kwanza kutakuwa na vitu vingi. Siku hiyo ndo tutaangalia sehemu ya kwanza, I mean sehemu ya mwisho ya tamthilia ya Sultan, na pia siku hiyo ndo tutaangalia sehemu ya kwanza tamthilia ya WoundedLove. Sio tu kwa watu watakaofika sio Mlimani City, Century Cinemax pale Dafri Market ambapo ndo shughuli nzima itafanyika, lakini pia kwa wapenzi watazamaji wetu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi nje ya Tanzania wataweza kupata hii send off moja kwa moja kupitia Azam 2. Kwamba kwenye Azam 2 pia tutaiaga tamthilia Sultan kwa kuangalia sehemu ya mwisho ya tamthilia Sultan, lakini vile vile kwa kuangalia sehemu ya kwanza ya tamthilia WoundedLove. Kitu muhimu kuzingatia ni kwamba tumezoea Sultan inaonyeshwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini siku hiyo itakuwa ni tofauti kidogo, kwamba sehemu ya mwisho ya Sultan itaoneshwa siku ya Jumamosi na sehemu ya kwanza WoundedLove itaonyeshwa siku hiyo hiyo ya Jumamosi. Kwa hiyo hii sisi tunaita super weekend.
Super weekend.
Super weekend kwa sababu ya hili tukio zito ambalo linaenda kutokea kupitia channel ya Azam 2, lakini vile vile kupitia pale Century Cinema Dar Free Market. Na kwa utaratibu wa watu kuweza kualikwa pale, hii tumefocus sana kuweza kuwapata wale wateja wetu na wafuatiliaji wa tamthilia zetu. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tumeweka wa jinsi ya kugawa kadi za mwaliko kwa watu ambao tutasherehekea nao pamoja. Na kutakuwa na activities tofauti za kuvutia nani Jamal. Natumaini na wewe pia utakuwa ni mmoja watakao kuwepo katika hafla hiyo.
Nitakuwepo.
Yeah, kwa hiyo utaratibu ambao tumeweka kwanza kwenye kipindi cha Morning Trumpet kuanzia leo, kwenye kipindi cha alasiri lounge cha saa 9 hapa hapa UTV, lakini vile vile kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ambayo ni Azam TV TZ, lakini vile vile kupitia kurasa ya Sultan Swahili ambao ni ukurasa wa Instagram, ulikuwa ukitoa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na tamthilia ya Sultan. Tutakuwa tukiuliza maswali mbalimbali ambayo mtu mfuatiliaji wa tamthilia Sultan na mpenzi wa vipindi vyetu na matangazo yetu, haya maswali yatakuwa ni marahisi kabisa kwake. Kwa wale ambao watafanikiwa kujibu vizuri maswali haya, basi watapata mwaliko wa moja kwa moja wa kuja kushiriki nasi katika hafla hiyo ya Sultan.
Kwa hiyo watakaoalikwa ni wale tu ambao
ni watazamaji wetu wapenzi wa Azam TV
kwa kupitia hiyo njia ya kujibu maswali.
Ya kujibu maswali. Na wengine of course tunawatambua watu ambao wamekuwa wakitusupport moja kwa moja katika kupromote tamthilia yetu ya Sultan, katika kuizungumzia, kuihadithia. Kwa hiyo wale ambao tunawatambua kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, kupitia kwenye vipindi vyetu ambao wamewahi kushiriki, hao tutawapa mialiko moja kwa moja, lakini vile vile kutakuwa na wale ambao sasa tutawapata kupitia vipindi vyetu pamoja na kupitia kurasa za mitandao ya kijamii.
Hivi sasa watazamaji wana kiu sana na wanakusubiria wewe tu. Haya, karibu.
Kwanza ni namba nahisi itakuwa inapita hapo kwenye runinga, lakini labda nikiitaja tena ni 0746 17 60 72. Kwa hiyo hapo mtu 0746 176072.
Irudie tena. Mara tatu.
0746 176072. Mtu akipiga simu hapo moja kwa moja hapa tukimuuliza swali akipatia tunajumuika naye.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo Jamal bwana,
Kwa hiyo tunasubiri mtazamaji wetu hivi sasa ambaye anatufuatilia baada ya kusikia hiyo namba ambayo imetajwa na Halima Shebuge, uipige, uulizwe swali dogo tu ambalo linahusiana na tamthilia hiyo Sultani, kisha ukijibu unapata nafasi hiyo ya kujumuika nasi katika kuserebuka ili kuikaribisha Tamthilia hiyo ya WoundedLove.
Ya Wounded Love.
Tamthilia aina yake.
Yes.
Kwa mara ya kwanza utaishuhudia nasi.
Yes. Na kwa wale ambao hawatopata nafasi ya kufika kwa sababu wengine wako mikoani, lakini wataweza kuishuhudia kupitia channel ya Azam 2. Kwa hiyo weekend
Naambiwa simu tayari zimeanza kumiminika kwa wingi. Hebu swali lenyewe.
Mpaka mtu apige simu kwanza alafu tunamuuliza swali. Au unataka niulize kutoa urahisi?
Kuna mgeni tayari nimeambiwa. Okay, uliza swali lenyewe. Kuna mgeni halo? Halo, habari za asubuhi.
Salama salama kabisa.
Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Lushoto, Tanga, Tanzania.
Habari za huko Lushoto?
Lushoto, Tanga, Tanzania.
Ndio, habari za Lushoto.
Lushoto baridi tu huku.
Okay.
Sawa.
Lushoto kwema kabisa, baridi tu.
Halima, karibu muulize swali.
Okay, sawa. Swali letu la kwanza kabisa tunaomba ututajie washiriki wawili wa tamthilia ya Sultani waliofariki katika sehemu ya tamthilia ya Sultani iliyoonyeshwa Ijumaa iliyopita.
Ndio.
Kuna washiriki wakubwa walifariki wawili siku ya Ijumaa.
Ndio.
Atutajie hao watu wawili.
Sawa sawa. Wa kwanza kabisa ni Waziri Mkuu Rostam.
Ehe. Wa pili
Wa pili ni nimemsahau jina bwana.
amekutoka kidogo. Kumbuka kidogo.
Aya, asante sana, asante sana. Mfuatiliaji wetu wa matangazo ukiwa Lushoto. Mwingine tunakaribisha ili kuhakikisha anajibu maswali hayo ambayo yanaulizwa na Halima Shebuge. Karibu.
Haya.
Halo, habari za saizi? Halo, habari za saizi? Naona bado wanatutafuta kwenye simu.
Yes.
Na simu zinamiminika, kwa hiyo bado wanapishana pishana.
Yeah, hiyo inaonyesha jinsi gani kwanza watu wanafuatilia Morning Trumpet, lakini vile vile
Swali likuwaje hilo ili waweze endelee kuuliza?
hili swali linasema taja,
Habari za saizi?
Safi.
Karibu sana hapa studio Tabata Azam TV. Karibu sana Halima.
Asante, asante.
Uliza swali.
Unaongea
anajitambulisha na
Uliza swali.
na Rajabu Mkwaya,
Ehe.
napiga simu kutoka Kibiti.
Okay. Sawa Rajab, sasa swali ni lile lile, taja washiriki wawili waliofariki katika episode ya Sultani iliyoonyeshwa Ijumaa iliyopita.
Washiriki aliofariki ni alikuwa Rostam Pasha ambaye ni waziri mkuu pamoja na Kipanga ambaye alikuwa.
Ehe. Ehe. Asante sana Rajab, na umefanikiwa kujibu swali letu vizuri, hivyo basi utapigiwa simu ili kuweza kupata taarifa zako na kujua jinsi gani utajipatia tiketi yako ya kuja kushiriki nasi katika kuiaga tamthilia ya Sultani.
Umefanikiwa. Ataje namba yake ya simu.
Asante.
Atataja
Namba yake ya simu, namba yako ya simu ngapi?
Namba yangu ya simu ni 0787
0787
25
25
37
37
37.
07.
07. Asante sana. Nakushukuru. Utakupiga simu kwa ajili ya kukupa hiyo tiketi yako kwa ajili ya mwaliko.
Asante.
Asante. Naona ameweza mambo ni mazuri mpaka mchana.
Mambo ni mazuri. Ya, na mchakato huu utaendelea kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa.
Kwa
Kote tutakuwa tunagawa tiketi.
sawa sawa.
Kwa hiyo ni mchakato endelevu.
Ndio.
Yes.
Habari za asubuhi. Habari za asubuhi mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa matangazo haya ya Morning Trumpet. Naona simu bado zina nani. Ndio bwana, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana, lakini vyema ukataja swali lingine waendelee kuli nani.
Hilo swali lingine sasa, mi nataka watu watakapopiga pale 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 ndo namuuliza. Umeona, kwa sababu Jamal, hiyo ndo njia ambayo itatufanya tujue kweli huyu mtu anatufuatilia.
Usije ukataja hivi sasa akawa.
Anaenda ana Google unajua. Lakini
Habari za asubuhi mtazamaji wetu.
Halo.
Habari za asubuhi.
Nzuri, habari nako.
Atumaini umeamka salama kabisa. Karibu katika kipindi cha Morning Trumpet. Halima Shebuge yuko tayari kukuuliza swali hapa studio.
Okay.
Tutajie jina lako na unapiga simu kutoka wapi tafadhali?
Naitwa Ibrahim Lugendo, nipo Mgombezi, Korogwe, Tanga.
Okay, Ibrahim kutoka Korogwe.
Ndio.
Swali letu linasema marudio ya wiki nzima ya tamthilia ya Sultan yanaoneshwa siku gani na kuanzia muda gani?
Ndio. Inarudiwa Jumamosi.
Ehe.
Jumamosi kuanzia adhuhuri mchana.
Asubuhi saa ngapi?
Asubuhi kuanzia saa 4.
Asante sana Ibrahim, wewe kweli ni mfuatiliaji wa matangazo yetu, nawe pia umejishindia tiketi ya kuja kushiriki nasi katika kuiaga tamthilia Sultan. Tafadhali tutajie namba yako ya simu ili tuweze kukupigia na kukupa maelezo zaidi.
Namba yangu ni 0714
0714
61
21
61 61
61
61, okay.
33
3 3
37.
3 7.
3 7.
Shukrani.
Asante sana.
Haya.
Muda unatupa mkono, tuna dakika 2 za kumpata mfuatiliaji wetu wa matangazo asubuhi hii, kwa sababu tuna wiki nzima eh?
Yes. Yes, tuna wiki nzima.
Tuna vipindi vingine vya alasiri.
Yes, na kama hujabahatika kupata katika Morning Trumpet, tukutane saa 9 alasiri kwenye kipindi cha Alasiri Lounge.
Kesho tena tutaendelea kugawa, tuko wiki nzima. Mtazamaji wetu unayefuatilia matangazo ya Morning Trumpet, karibu kama unatusikiliza na kufuatilia matangazo haya.